Nawasalimu tena mjina la Yesu Kristo. Tumesifu na tumefurahi, na hapa kwenye tumekamilishia, naona kabisa ni mambo mazuri sana. Lakini kuna ulizo kwa wamoja, wakati wamoja wamepanda kiroho kupitia nyimbo. Haleluya! Na kusiku kwenye unakaa siku ya leo usionekane ya kwamba umeingia mwili, bali upande kiroho. Maneno ambayo tunakaribia kuisikia ni ya kiroho. Biblia ambayo tutaisoma, tutasoma maneno ya kiroho, na kwa imani tunajua ya kwamba Mungu anataka kuzungumza nasi. Ndio maana tutasema tutapanda kiroho. Haleluya! Leo tuko na neno ambayo inasema msingi isiyotingizika. Haleluya! Haleluya! Nimewaambia ya kwamba leo tuko na neno ambayo inasema msingi isiyotingizika. Urufa kiroho utanyeganyezwa. Niba muri kumva birimo neza mwikizamini. Amena ni ijambo ry'ukuri, twongere indi amina nyinshi. Kama tunaingilia neno ambayo inasema msingi isiyotingizika. Manyumba zote zinajengwa ni kwa ajili ya misingi. Waume wako, wamama wako, nyumba ziko ni watu wote wako na misingi ambao wamejengesha nyumba zao. Lakini kuna neno Paulo alisema, chunguza msingi ambayo umejenga hapo, ukumbuke na vyenye umetumikisha unapojenga. Sababu alichunguza akakutana kuna wale ambao watajenga na majani, wengine wajenge na matope, wengine wajenge na mawe, lakini wote ni wajengaji. Ni kusema ya kwamba tutafungua maandiko katika kitabu cha Ezra kwa heshima, kitabu cha Ezra sura yake 3:11 yake. Tutasihi wasomaji wawili, Kiswahili na Kinyabwisha. Sitasema Kinyarwanda sababu sisi ni watu wa Bwisha. Wale wawili ndio watasoma. Ezra sura yake ya 3:11.
Ezra 3:11.
Ndiyo.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema hivi: wakaimbiana, wakamhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomuhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Amina.
Bwana akubariki. Mwingine msomaji?
Ezira 3:11 ari kutubwira ngo bikiranya basingiza Uwiteka bamushima bati.
Yego. Barikiranya kandi barasingiza ubundi barashima.
Bikiranya basingiza Uwiteka bamushima bati: "Singizwa Uwiteka, singiza Uwiteka,
Singizwa Uwiteka, singizwa Uwiteka.
singizwa Uwiteka." Turasubira inyuma gake ngo bikiranya basingiza Uwiteka bamushima bati: "Erega Uwiteka ni mwiza, n'imbabazi ze agirira Abisirayeli zihoraho iteka ryose." Maze abantu bose barangurura amajwi arenga basingiza Uwiteka, kuko urufatiro rw'inzu ye rushinzwe. Amen.
Turasenga. Mungu Baba yetu, mfalme wetu, tunakuhimidi tena tunakusifu, tunakuvunjia goti. Wewe ni mwema, wewe ni mwamba, umetukusanya siku ya leo. Unakubali tukusanyike katika nyumba hii imejengwa kwa ajili ya sala. Ndiyo maana tunasema uhimidiwe na upewe sifa. Kwanza usamehe kundi lote mzima, sote tusamehewe, sababu kwa wiki mzima kuna mambo mengi ambayo yamepita yametukosesha mbele zako, ila tunaomba msamaha, tunaomba ututakase, tunaomba utuoshe.
Utafundisha, utageuza. Tuanze na wewe hadi kumaliza mkutano wote iweze kubarikiwa muwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Katika kitabu hiki cha Ezra tumesikia neno la Mungu ambayo inasema hivi: ilikuwa wakati watu wote wakaona kuna tendo ambayo imetendeka, wakaona msingi ya hekalu imewekwa. Walitazama wakakutana msingi wa hekalu imewekwa. Hawakukaa kimya, hawakunyamaza, walisifu, walishukuru, wakasema hivi msingi ya hekalu imeonekana na kusimama, tumepata neema, tumepata kitu cha thamani. Mungu ahimidiwe sana.
Amen.
Kama tunaweza furahi kwa mambo mengi, lakini kuna kitu kikubwa zaidi. Haleluya. Mkumbuke ya kwamba nimewaambia ya kwamba neno la leo inasema msingi isiyotingizika. Hekalu, Biblia inasema ya kwamba kuna hekalu jengo na kuna hekalu roho mtu. Kila mtu kwenye naketi ajue ya kwamba yeye ni hekalu. Kama wewe ni baba, kama ni mama, jua ya kwamba wewe ni hekalu. Lakini hekalu imejengwa kwenye kumeanza msingi. Na nyumba inajengwa kwanza kunatangulia msingi. Watu walipoona msingi imesimamishwa, wakafurahi, wakasifu, wakashukuru, wakajaa Roho Mtakatifu. Juu ya kitu kimoja tu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Walifurahi juu waliona msingi imeonekana, nayo si msingi ya kitu kingine bali ni msingi wa hekalu.
Msingi wa hekalu.
Ya kwamba kwenye huko wewe ni hekalu la Mungu. Uwe baba, uwe mama, uko hekalu la Mungu. Wakati hekalu imejengwa, wakati misingi imeonekana, ni kufurahi, ni kusifu, ni kucheza, sababu umepata kitu ambacho kinasimamisha nyumba.
Ndiyo.
Hata gharika ikue. Haleluya. Nyumba itasimama.
Ndiyo.
Hata kutokelea majaribu, nyumba itasimama.
Itasimama tu.
Nubwo n'ibihombo byaza, abahinzi mugahomba, abafite moto zikagenda, abaguze amamodoka bakagenda, abari bafite amazu bakayabura.
Ingo. Inzara Ingo. Haimupati mwenye. Ingo.
Nyumba yenyewe imejengwa kwenye msingi itafanya nini?
Haitavunjika, itasimama.
Wari umuririmbyi azakomeza kuririmba, wari umubwiriza azakomeza abwirize, wari umuhanuzi azakomeza ahanure, abari abadiyakoni bazakomeza, sababu nyumba imejengwa kwenye
Ingo. Ingo. Amen. Eh. Juu ya msingi, msingi.
msingi. Nimekwambia kwenye huko uko msingi.
Ingo.
Wewe ni nyumba, lakini nyumba inajengewa kwenye msingi.
Jengwa juu ya msingi.
Na tutajua jiwe la pembeni ni nani, sababu jiwe haikuwaki katikati, bali jiwe inakuwa pembeni. Haleluya. Katika kitabu cha Ezra 4:12 hadi 15, msomaji soma tusikie.
Kitabu ni cha Ezra 4:12 tutaishia 15.
Ezra 4 4:12 utaishia 15.
Ndiyo, neno la Mungu linakuja na kusema hivi: Ijulikane kwa mfalme ya kuwa Wayahudi waliokwea kutoka kwako wamefika kwetu Yerusalema, nao wanaujenga ule mji mwasi mbaya, wamemaliza kuta zake na kuitengeneza misingi yake.
Aha.
Basi ijulikane kwa mfalme ya kuwa mji huu ukijengwa na kuta zake zikimalizika, hawatatoa kodi wala ada wala ashuru, na mwisho wake wafalme watapata hasara.
Basi. Okay.
Na sisi kwa kuwa tunakula chumvi ya nyumba ya mfalme, wala si wajibu wetu kumwona mfalme akijivunjiwa heshima.
Na sisi
Basi tumetuma watu na kumwarifu mfalme, ili habari zitafutwe katika kitabu cha tarehe za baba zako. Ndivyo utakavyopata kujua kwa kitabu cha tarehe ya kuwa mji huu ni mji mwasi wenye kuwazuru wafalme, Na waliwali, na ya kuwa wenyeji wake wamefanya fitina katika mji huo zamani, ndiyo sababu mji huo utaangamizwa. Amena.
Bwana akubariki.
Turasomye mu izina rya Yesu ngo: Nyagasani, Nyagasani, umenye yuko Abayuda bavuye aho uri bakaza
Batumenye ko b'Abayuda bavuye aho uri bakaza ahubaga.
abavuye ubu bakaza bakubaka umudugudu mubi w'igomero, kandi dore bujuje inkike, bamaze gusana urufatiro. 13. None Nyagasani, umenye yuko uwo mudugudu niwubakwa, inkike zawo
Zikuzura.
zikuzura, ntibazatanga umusoro cyangwa amahoro cyangwa ikoro. Nuko iherezo ry'abo bami, iherezo ryabyo abami bazatubirwa. Nuko rero kuko dutunzwe n'ibwami, ntitube twabona umwami asuzugurwa, nico cyatumye dutuma ku mwami tukabimumenyesha.
Bazatubirwa. Bati bavuze hakiri kare.
15. Kugira ngo bashake mu gitabo cyibutsa ibyabaye ku ngoma z'abasogokuruza, nuko uzasanga muri icyo gitabo cyo kwibuka, umenye yuko uwo mudugudu ari umudugudu uja ugoma, ugatubya abami n'ibihugu byose, ukabibagandishiriza mu bihe bya kera. Ndetse nicyo cyatumye uwo mudugudu usenywa. Amina.
Urakoze. Haleluya.
Amen.
Hii maneno sijue kama mnaisikia. Tumesoma Ezra 3, tumetoka mtatu tumeingia mu Ezra 4. Mwingine wanatuambia hivi. Watu wakaleta habari kwa mfalme. Wakamwambia kuna mji ambayo sisi hatukutamani ijengwe. Sisi hatutaki kusikia ya kwamba hiyo mji imesimamishwa. Sasa tumesikia kama huko wenyewe wako na jenga tena wanataka kuyalisha. Ora ndani ya hii mji ikijaa chumvi yenyewe tulikuwa tunapata kwako hatutaipata. Vazi zenye tulikuwa tunapata na michele na mabasi hatutavipata.
Tutakuwa naipata.
Sasa tunapenda ukataze wale watu wasijenge, sababu wakijenga utahayarika, heshima unayo itapotea, heshima za wafalme zitapotea.
Wasije ndetse n'imisoro izatuba.
Sinzi niba muri kubyumva neza. Abanyeshari, haleluya! Abanyeshari aribo babandi baboneka hirya no hino, babayeho mu gihe cya Stefano, babayeho mu gihe cya Petero, babayeho mu gihe cya Yesu, ngo rimwe bashatse kumuhirika ku gacuri. Abanyeshari, watu wa wivu, watu wenye fitina, wanaposikia ya kwamba kuko vitu ambavyo vinakaribia kukuya vitasaidia kila mtu, wanakuwa na wivu, wanasema mfalme, tutapoteza heshima.
Kujengwa. Nauli
Tunapenda ufanye amri wasijenge, sababu wakisayarisha na kusikilika tutapoteza heshima.
niko turasoma.
Kuna nyumba ambayo Mungu alitamani kuijenga, Mungu akaiandalia msingi na nyumba hiyo ikajengwa. Wale watu wenye fitina walipoona ya kwamba nyumba imejaa, wakasema kumbe ufalme imeenda, utawala inaenda. Huyu ambaye tunaona inamaanisha kama utawala wetu inaenda, inamaanisha kama ukuaji wetu inaenda, inamaanisha kama mchele na chumvi inaenda.
N'imisoro yose irabura.
Mbona hamusema amina?
Amina.
Yesu urahumvise?
Ingo turi kumva.
Yesu urahumvise? Bagabo namwe murahari?
Turiyo bagezeyo.
Huyo mtawala yeye alikuwa na amekuja kujenga nyumba, na hii nyumba kisha kuijenga itajaa vizuri, lakini wale walikuwa wanapata chumvi mwa mama, walikuwa wanapata chumvi mwa baba, walikuwa wanapata chakula na mavazi, hawatapata wakati ile nyumba itajaa.
Abapambe. Ndiyo. Ntabwo bazongera kabisa.
Ndipo wakaambia mfalme, wakamwarifu, kuna wajengaji wapya ambao wameinuka. Tulisema ile mji isijengwe, tulisema ile kanisa isijengwe, tulisema mambo yote yabadilike.
Ndiyo.
Akasema wote mjue ya Ile muji haitajengewa.
Isijengwe. Amina.
Ilikuwa inamaanisha haya ambayo yamefanyika leo. Kuna nyumba ya kiroho ambayo imejengwa, watu wa kimwili hawaioni, na ile nyumba baada ya kujengwa, waamini wakawa wengi, wakaingiwa humo, na bado nyumba ijengwe, kuna msingi kwanza iliyoandaliwa, na hiyo msingi ndiyo tunasoma Muisaya, wanasema mimi ndimi jiwe la pembeni, na tena anasema mimi ni Mungu, hakuna Mungu mwingine.
Ndiyo. Ingine.
Anasema mimi ni mwamba, hakuna mwamba mwingine, na mimi sijue mwamba ingine.
Nta rundi rutare. Ingo, nta rundi rutare.
Ndiyo maana tunasema kuna kanisa la Yesu Kristo, kuna makanisa ama madhehebu za kwanza ni za Waadventiste, zingine ni za Wapolo, zingine ni za Waanglikani, zingine ni Wakatolike, zingine ni za Mizilma, na kuna kanisa la Yesu Kristo.
Kanisa la Yesu.
Kumbe mtu atachagua nitaingia mkanisa gani. Kuna kanisa ambayo ilijengwa huko zamani, ilipojengwa watu wakaiogopa, ndipo Stefano akauliwa na mawe kwa ajili ya kujiogopa. Walisema hii ikiendelea,
Hatutapata chumvi tena.
hii ikiendelea hatutapata chumvi.
Ndiyo. Na ingo nibyo tulisoma.
Msomaji, si ni vile ulisoma? Si ni vile ulisoma msomaji? Ama kiendelea hatutapataka tena chumvi. Na ndio maana leo wengine wako na ikara wako mumarenge wako nazungumza, wanasema hawa tukiendelea waona vyetu havitaendelea. Dimanche inaenda poteza heshima, Noele itapoteza heshima, kwamba tukisimama vitapoteza heshima, Pasaka ya mwezi ya 4 imepoteza heshima, tunaomba na tunasimama tumepoteza heshima. Hawa watu wasiendelee.
Tuendelee. Turababuza.
Ndipo wanaanza sema sana, tutawakataza, tutapita njia gani?
Ingo.
Tutawauliza vyeti vya kanisa, vyeti vya kipasteri, walianzia wapi, walisomeaka wapi, walianzaka namna gani, walitumiwa na nani?
Tuambie mfalme, tuambie twende kubatari tubasobanurire. Ndio.
Izo nama ziri gukorwa, izo nama bazicayemo, bari kuja inama tuzabatangira he?
Ingo. Ingo ndakizabananira.
Icyambere tuzabasaba amadiplome, tubasabe za kaminuza, nidusanga batarabize tuzababwira ngo mukinge.
Mukinge murekeraho. Ingo.
Kuko nibakomeza umunyu twaryaga ntabwo, amaveste ntabwo turayabona, amashuri ntabwo garakomeza, kuko bamaze kutubwira ko abanyabwenge bo bamwaye.
Babya. Ingo. Ihi. Ingo baramwaye koko. Amina.
Haleluya!
Amen.
Uko pale, uko pale, uko pale, hauyapatoka, uko chonjo, uko chonjo.
Mwageze turiyo. Turiyo. Biraje, biraje, biraje. Ariko amen, amen, amen.
Haleluya!
Kandi biraje koko.
Andiko inaendelea kusema Isaya 28:16. Isaya 28:16. Nani msomaji ambaye amefika? Kandi umuntu uzi gusoma neza yihuta, yihangane, ndio nkunda bihuta. Ndio nkunda bihuta, umuntu urasoma yihuta kandi bikumvikana neza. Karibu msomaji, msome mkifuatana katika jina la Kristo Yesu.
Isaya 28:16 inasema hivi: kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, anaweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa
16. Aha. Tazama naweka jiwe pembeni, tena ni la Sayuni, tena ni jiwe la msingi.
katika Sayuni, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara.
Ni jiwe lenye thamani, msingi iliyo imara.
Yeye aaminiye
Yeye aaminiye hatafanya haraka.
hatafanya haraka.
Ngaho nawe soma.
Turasoma mu izina rya Yesu ngo: Nico gitumye Umwami Imana ivuga iti:
Yego. Nico gituma Imana ivuze iti, reba dore ndashyira ibuye muri Siyoni rikomeza imfuruka.
dore ndashyira muri Siyoni ry'urufatiro, ibuye ry'urufatiro
Ni ibuye ry'urufatiro ryaragaragajwe, niryo rikomeza imfuruka, ni iry'igiciro,
ryageragejwe, ibuye rikomeza imfuruka, ry'igiciro cyinshi, rishikamye cyane, rishikamye cyane, kandi uwizera ntabwo azahutiraho,
rirashikamye cyane, kandi uryizera ntazakorwa, ntazahutiraho, hatafanya haraka.
ntazahutiraho. Ingo.
Bwana kubariki.
Amen.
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 Amena. Dore ndashyira ibuye muri Siyoni rikomeza imfuruka, uryizera ntahutiraho.
Ingo.
Njoo yenye Mzee wetu amesema, akasema kuko watu wenyewe wanakuwaka wepesi. Wamoja wanakuwa wepesi kusirika, wengine wanakuwa wepesi kutosha maneno ya mabaya ya kukwazana. Ndio unakutana waume ndani ya manyumba, kanisa za mnyumba zilishashindikana, zilishabomoka, zinaonekana kama ziko na wako hapa, lakini wanapofika kwao nyumbani vitu vilishabadilika, shetani ndio mwenyewe anaziongoza. Hauwezi tafutia kule maombi na nyimbo hazikuwake, wanakuwaka waimbaji na wako hapa mkanisa. Amena, amena. Wanaonekanaga kama wako mkanisa na wako hapa mwijengo, lakini wanapofika kwao nyumbani hawana kanisa. Juu kwao hakusikia kanike nyimbo, maombi haikuwake kwao. Wanasemaka upendo na wako hapa kwao haikuwake. Amena. Uwizera iryo buye ntahutiraho. Abantu bafata imyanzuro vuba, umugabo ati ubwo unsuzuguye ngiye guhita nzoza, agatangira akarambagiza. Umugore nawe ati ubwo nanjye utanguriye umwenda birarangiye, agahita afata umwanzuro ati mbaye ngiye iwacu. Ati nakozaga ibirenge ntabwo nzongera kubika ukarabya keretse wanguriye rya ribaya. Uwizera ibuye ntahutiraho, ntafata imyanzuro yihuse,
Ingo ahutiraho
aritonda. Nicyo cyatumye muzatubwira ngo wumve kandi utinde. Ubwo ngo ni uwizeye iki? Uwizeye iki? Uwizeye iki? Hano se ko twibanze ku makoro, ni uwizeye ibuye. Kuko tumaze gusoma, dore ndashyira ibuye muri Siyoni rikomeza iki?
Komeza imfuruka
Uryizera ntahutiraho.
ntahutiraho.
Uryizera ntahutiraho. Ntarakara vuba, ntafata imyanzuro vuba, ntabwo yihutira kujya mu magambo. Igituma benshi mujya mu manza ibintu uko muhutiraho.
Ingo ukuri.
Tazama nitaweka jiwe Sayuni, ni jiwe la pembeni anayoiamini.
Haendi haraka.
Wewe mwenye unafanya haraka, ole kwako. Mu mambo yote uko haraka. Haleluya. Mu mambo yote uko haraka. Ufike kwenye wanauzisha kinywaji haujajua kama ni nini, haraka tu unaingia. Ndio mingi wanaanza hesabiwa mubalevi juu ya kujipendeza mambo yote yenyewe ameona, anafanya haraka. Mwenye ameamini jiwe, na ile jiwe kisha iamini itakuwa pembeni, na jengo yako pale imepata msingi. Biblia inasema ni msingi imara ambayo haitingizike. Hata majaribu ikuwe, hata magonjwa ikuwe, hata matetano, hata magonjwa.
Haitingizike, haitingizike, haitingizike.
Haleluya!
Amen. Amen. Haitingizike.
Wakikutembelea watakutana wewe ni nyumba ambayo haitingizike.
Ingo.
Wanapokutesa watakutana wewe ni nyumba ambayo haitingizike. Unapoingia muovu utakutana wewe ni nyumba ambayo haitingizike. Ukikawia kuolewa, wewe ni msichana, utasikia kwamba wewe ni nyumba yenye haitingizike. Abakobwa benshi baje mu madini bitewe n'uko nta mazu batigeze baba ku musingi. Barabatijwe ariko ntabwo baje kugira ngo babe ku rufatiro.
Urufatiro.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bumvise umubatizo, bumva isabato, bumva amategeko, bumva Pasika nabo barengera bumva kuri, ariko banga kuba ku rufatiro.
Ingo.
Tazama, nimeweka jiwe, anayeiamini hatafanya haraka.
Hapana.
Diakre mwenye ameamini hautafanya haraka kupigania kipasteri, sababu najua ya kwamba nayo ni jaribu nyingine. Jaribu ya kwanza imekushinda, ndio umetamani jaribu ya pili. Mwenye amekuwa pasteri kukitimiza vimemshinda, anapigana kwa mpasha injili. Anaingia mjaribu ya tatu, alikuwa anapenda kulala pamoja na bibi yake na kukua kumaombi na mshinda, ndio maana kuongoza kanisa limeshindikana. Anapigania mpasha injili chenye anamaliza mwezi hata haiko kunyumba. Hata sasa ni mshinde, bado mwambie se hawezi kazi. Nubwo azi gusoma Daniyeli, nubwo azi gusoma Ibyahishuwe, nubwo asomaga muri Matayo, lakini hawezi kazi sababu anabakiaga kunyumba, ingawa mpasha injili na kutangaza habari.
Njema. Hakuhubiri.
Haitingizike.
Ndashikamye.
Semeni amina.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Jiwe imara ambalo halitingizike.
Jiwe
Leo wako naambia mtu vaa mzuri anatingizika, hiyo mnanikataza mlango mwenyewe mtakuwa sitarudia mkanisa.
pale natingizika.
Wengine wanamwambia nywele yako inaanza itengeneza mbaya, ukuwe hivi ndio utaenda mbinguni, aseme mimi narudia nyuma. Wengine wanaambia ukipakala hii mafuta ndio umezaliwa Kristo, aseme mie sitaendelea hivi yenu, hii imani yenu ni ya kufa, aseme narudia mdini.
Pale natingizika. Mimi ajenge juu ya msingi.
Alifanyaka haraka kwa kubatiziwa, tena anafanya haraka kutosha mguu.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua kama kufanya haraka kwa kubatiziwa, aseme nimesikia, unatia saini, baadaye unakuwa saa mtu mwenyewe anasemaka nilisinyaka lakini nilikuwa siyawaza.
Nikafikiri.
Iyo umuntu agiye kubatizwa abasinya ngo nzabigumamo, nzabipfiramo, nzabibamo, nzabigwamo, nzabibamo,
Uko n'ukuri
Ubwo mvuze ku mpeta y'abantu bamwe bandeba nabi, ntabwo ndayivugaho, ariko ndababwira ngo abantu benshi ntabwo bahagaze kuri mesaje, ahubwo bahagaze mu magambo.
Ndiyo.
Biblia inasema nini? Jiwe la pembeni, kama imeonekana, kama umesimama kwenye jiwe, chochote chenye waongozi watakuamuru utakifanya.
Ndashikamye. Amen. Ndiyo. Ndiyo shikamye.
Umugabo urimo neza, iyo yumvise Imana ivuze aravuga ngo amina. Umugore urimo neza, iyo yumvise umugabo avuze aravuze ngo amina.
Amen.
Kuko Imana mbere y'uko ingeraho izahera ku mugabo. Niko bimeze. Sinzi niba mubyumvise. Biblia inasema wazi ya kwamba wewe kama umeamini Kristo, sikia sauti ya Mola, ukishaisikia uyatembe, unyenyekee, unyenyekee. Na tena ukisikia sauti ya Bwana yako, nyenyekea useme Mungu lazima pitie kwa Bwana na mimi nisikie. Kubera iki batavuze ngo umugabo yoze ibirenge by'umugore? Kubera iki batavuze ngo umugabo agandukire umugore? Ngo niko n'itorero rigandukira Kristo. Msomaji wangu karibu tusikie chenye Biblia inasema katika kitabu cha Luka. Ubwo watu wa wivu tumezungumza, Biblia imesema watu wa wivu wakasema tutaambia mfalme, tutaambia kwamba kuna kanisa ambayo imejengwa, tutasema ya kwamba kuna misingi ambayo wametia, kuna muji ambayo wamejenga. Haleluya! Wakaanza peleka marapo ya kusema wale watu wanabatiza ubatizo tofauti na yetu, wanapumzika sabato tofauti na yetu, Pasaka yao tofauti na yetu, kuomba yao ni tofauti na sie, jina ya kanisa yao ni tofauti na yetu. Haleluya! Ee mfalme, heshima yako itapotea. Ulikuwa unaamuru waongozi wa dini wanatetemeka, wanaleta 1/10. Sasa wale watu wa kukataza 1/10 wako na jenga.
Bwana.
Watu wenyewe wako nasema tuombe na tunapiga magoti, wako na jenga. Watu wenyewe wanataka kutubatiza kwa jina la Yesu Kristo, wako na jenga.
Najenga.
Mbone mkate yetu haitapatikana? Malipo yetu ya kila mwezi hatutaipata. Mbone masomo yetu wameyaahirisha, wamesema sehemu yenye umesoma hakusoma kitu. Tutafanya nini? Si wakataze mbele ya wakati. Wakataze ile ndio njama yenye iko, wako na ikala, wako nazungumza. Kama nasikia wenzetu huko Rwanda eti wameingia mwenye hali, na sisi tunakusanyika leo, na wewe mtia ujiulize, eske siku yenyewe itafika kwetu itakuwa namna gani? Haviko mbali, vinakuja, vinakuja, haviko mbali.
Inakuja.
Na ndio maana kila jengo lazima iwe kwenye msingi, kusema mipepeo ikipepea nyumba isimame imara. Nyumba yako, nyumba yangu, nyumba yetu, ndani ya kiroho, nyumba zote zisimame imara, zisimame Wamama msimame, wababa msimame.
Imara. Imara. Imara.
Jaribu zinakuja, tatizo zinakuja.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama jirani wamemfungia, kama wanamwambia utaongoza ukiwa na diplome, kana wanamwambia sasa
Simama imara. Simama imara.
Bali ile jiwe ikuwe kwenye msingi, aitie pale pembeni. Haleluya! Iwe pembeni ya nyumba yake, hatafanya haraka, atasubiri miujiza ya Mungu.
Amen.
Muzabona abakozi benshi nibagera muri ako kanya bazatangira kuvuga ngo twarihuse. Amen.
Amen.
Abatitiraga bamwe wenye mikono na wanatetemeka, se bako mu kiroho mutabaona bamoya wanaanza tosha kamuguru na wako narudia nyuma. Mutabaona waimbaji, mutabaona watumishi, mutabaona. Haleluya! Ni neno la Mungu. Wasomi wengi ambao wamefuata sana anasa, wengine ambao wanategemea pesa sana, hii wakati mtabaona. Si bari kukubwira ngo mbaye imiti neza ukananirwa, shonesha neza bikakunanira, uwo munsi nawe tuzakureba. Uwananiwe none icyo gihe muzamubona. Amen.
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 Amen. Haleluya.
Amen.
Neno letu linaenda kusema msingi
Kweli.
iliyo imara.
Isiyo tikisika.
Tusikie msomaji kitabu ya Luka 6:46 hadi 49.
Luka 6:46 mpaka 49 inasema hivi: Na kwa nini mnaniita Bwana,
Na kenda. Nasemaje? Kwa nini unaniita Bwana
Bwana, walakini hamtendi nisemayo?
lakini kutenda nisemayo inawashinda?
Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda,
Kila mtu anayekuja kwangu na kusikia maneno yangu na kuyatenda,
nitawaonyesha mfano wake.
nitawaonesha mfano wake.
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba
Sikiliza, ni mtu mwenye amejenga nyumba,
na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba,
amechimba sana na kuweka msingi juu ya mwamba,
na kulipokuja gharika,
ibibazo bije,
mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri.
ndiyo, kwa kuwa imejengwa vizuri.
Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Amena.
Basoma mu izina rya Yesu ngo: mumpamagarira iki muti databuja, databuja, nyamara ntimukore ibyo mvuga?
Umva, mu gitondo data wa twese uri hehe? Baba, katika jina la nani? Amina.
Amen.
Pepo zote kwa jina la nani?
Ya Yesu.
Subira muri iryo jambo.
Mumpamagarira iki muti databuja, databuja,
Aha, mu gitondo no mu kabari naho akajyamo,
nyamara ntimukore ibyo mvuga?
agatangira agatereta n'abagore.
Turavuga.
Komeza.
Okay. Umuntu wese uza aho ndi akumva amagambo yanjye akayakomeza,
Umuntu uzaga aho ndi akumva amagambo yanjye kandi akayakomeza, ndabereka uko asa.
ndabereka uko asa. Dore asa n'umuntu wubatse inzu, acukura hasi cyane, akageza urufatiro
Ngo bamugereranije n'uwande, ngo nuko twapimye ino kanisa ngo tubanza twacukura cyane.
ku rutare. Nuko umugezi wuzuye uhururira kuri iyo nzu, ariko ntiwabasha kuyinyeganyeza kuko yubatswe ku rutare.
Yego.
Naho rero uwumva ntabikore asa n'umuntu wubatse inzu ku butaka atacukuye urufatiro, nuko umugezi uyihururiraho ako kanya iragwa, kandi kurimbuka kwayo kwabaye kubi cyane. Amina.
Bwana kubariki sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba nitawaonyesha mtu mwenye anasikiaka maneno yangu na kuyatenda.
Ndio.
Nitawaonyesha. Anafanana na mjengaji mwenye ametaka kujenga nyumba, hakujenga majiwe juu ya udongo, hapana.
Hapana.
Aliona udongo, mvua ikinyesha udongo itaenda, itabomoka. Akasema kwanza nitachimbua chini. Amen.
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 Amina.
Sema amen.
Amina.
Aho ngaho.
Yako kwa watu wa donc kuko mjengaji, kuko udongo, kuko jiwe, kuko mwamba. Sasa nyumba ambayo imejengwa kwenye msingi imara, nyumba ambayo haitingiziki, imejengwa, lakini mjengaji hakufanya haraka. Hata ilimsumbua, lakini alisumbuka tu, akaitika, nitasumbuka, lakini nyumba yangu ikuwe imara.
Imara.
Juu kama nyuma ya kujenga kutakuya gharika, nyuma ya kujenga kutakuwa mporomoko, nyuma ya kujenga kutatokea vitu fulani fulani.
Ntabwo yize. Iyo.
Haleluya! Nyuma ya kujenga kutatokea maadui watake kuangusha nyumba yangu.
Amen.
Nitasumbuka na niko na chimbura,
Iko ifuni chikure chini.
nitachimbura niondoe mambo yote ambayo haistahili kwa mjengaji,
Takataka zote zitoke.
ibidakwiriye ku mwubatsi
Byose.
ndabanza mbikuremo,
Bikureho.
kuko amabuye go garahari.
Yego.
Murimo neza?
Turiyo.
Amabuye garahari, ariko ntabwo ndayashyira hejuru y'itaka.
Amen. Oya.
Ndabanza nkureho ibitaka, nimara gukuraho ibitaka ngere ku ibuye, ibuye rigereke ku rindi, nkore urufatiro, inzu yanjye ihagarare neza.
Ibitaka. Yego. Ibuye.
Hazaza imiyaga, hazaza imvura, hazaza ibintu byinshi ngo byikubise kuri iyo nzu. Haleluya!
Amen.
Ntiyagwa.
Inzu yagwa.
Mukomere muri Yesu, mukomere muri Yesu, mukomere muri Yesu, mukomere muri Yesu.
Ayiwe, amen. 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 Amina.
Mbarizo mwicaranye ati: "Ese wubatse ute?"
Ese wubatse.
Muulize unajenga namna gani? Kuna sababu ambayo inasababisha waume wamoja kuitwa walevi ni juu walijengaka, lakini juu ya udongo. Ile tamaa ya kutamani kileo ndio inasababisha wao kusikiwa na kunenwa huku na huku ya kwamba ni walevi. Walienda jenga, wakajenga juu ya udongo, wangechimbura wanaanzia kumwamba, na mwamba ni Kristo. Haleluya! Nasi tumejenga, nasi ni majiwe, nasi ni mawe. Tusome Petro. Petro, msikie jinsi Biblia inasema. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, msomaji msome kabisa kwa jina la Yesu.
Nasema hivi: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
mmejengwa ili muwe nyumba ya Roho, tena kuhani watakatifu,
kuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
mtoe dhabihu za Roho. Asante.
Namwe mwubakwe nk'amabuye mazima
Namwe muwe kama mabuye mazima
kugira ngo mube inzu y'umwuka
kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi,
n'ubwoko bw'abatambyi bwera rwose bwo gutamba ibitambo by'umwuka
kandi mube abatambyi bera mutamba ibitambo byo gutambira Imana.
bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo. Amen.
Imana iguhe umugisha.
Amen.
Nasi tujenge sawa majiwe mazuri, majiwe hai ambayo inastahili kujenga. Amen. Majiwe ambayo inastahili. Biblia imesema ya kwamba sisi sote ni jiwe, kwenye huko huko jiwe, lakini ni jiwe ambayo ya kujengwa, ambayo itajenga kwenye msingi. Kama umeenda kwenye mabetia kwa udongo, jengo yako siku kidogo tu utaanguka. Majaribu yakija, utarudia matapiko. Shida zikikuya, utarudia mpagani. Tatizo zikikupata, haleluya, utaanguka.
Amen.
Lakini omba Mungu akusaidie, omba Mungu akupe Roho Mtakatifu, Roho ikuwezeshe kusimama imara, uwe jiwe ambaye inastahili.
Yego.
Waume muwe jiwe ambazo zinastahili, wamama muwe majiwe ambayo inastahili.
Ndiyo.
Sababu Biblia imesema ya kwamba lazima jengo yetu iwe imara, isitingizike.
Amina.
Kama Biblia imesema hivyo, ni kusema vya kutingiza nyumba viko, tatizo za kututingiza ziko, jaribu za kutupita huko nyumbani kwetu ziko.
Ndiyo. Iko.
Tuko hapa, tuko mkiroho, lakini wakati tutapunguza mkutano, tutaingia mdunia, tutaingia ulimwengu, na hapo tutakutana majaribu kadogo. Utakutana mtoto amefanya kosa,
Yego.
Wewe una mtoto mwanaume, wewe utakutana ameiba au ameenda au mpagani mwenyewe hautaki, ukutane jaribu zimeinuka. Amena.
Amen.
Jirani yako ainuke akuwe jaribu, lakini Biblia inasema ya kwamba nasi tujengwe sawa majiwe ambayo inastahili, mawe ambayo inastahili.
Ndio.
Inatubidi tuonekane watu wema ambao wanastahili kujenga. Amen.
Amen.
Kama tumejenga nyumba, kama tuko nyumba, kama kuna msingi, Biblia inasema ya kwamba misingi ambayo imeonekana katika nyumba hiyo, mawe ambayo inaonekana. Biblia inasema ya kwamba Israeli walipotoka Misri walifika kwenye bahari. Huko ndani ya bahari walikuwa na sanduku, lakini kuna neno ambayo Musa aliwaambia, akawaambia jamaa 12 mtaokota majiwe 12, na hii majiwe 12 mtayatosha ndani ya bahari hii.
12. Amen. Kweli.
12.
Ndio mtaji.
Amena.
Amen.
Majiwe 12, jamaa 12, mitume 12, wakuu 24.
Yego. 12.
Haleluya!
Amen, amen, amen.
12.
12.
Amena.
Taifa la Israeli.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
12.
Amen.
Sababu hesabu ya Mungu, kuna wakati wa mahesabu 3.5, 7, 12, 24.
Mm.
Lakini hesabu ya Mungu tunapoitafuta kweli inatimilia ni msaba.
Ndio.
Na mtu hesabu yake inaishia msita, lakini hesabu ya Mungu inaishia msaba.
Musa.
Ndio wanasema Mungu alitumika akaumba akaniumba. Haleluya! Nyama zikakua akazipa chakula, lakini siku ya saba Mungu akapumzika.
Amen. Ndio.
Wakati Musa alipanda mlima, huko mlimani Mungu akaandika. Alipofika kusheria yake ile akasema, ukumbuke sabato na uitakase. Fanya kazi msiku sita, lakini siku ya saba pumzika.
Yego, yego.
Muko kiroho?
Amen. Wazi.
Muko kiroho?
Ndivyo, amen.
Muko kiroho?
Tulio.
Israeli walipotoka Misri walikula Pasaka. Baada ya kukula Pasaka, mkate na damu, wakaondoka. Wakaondoka mahali pabaya wakielekea kwao. Walipofika njiani, wakafika kwenye bahari. Na ndani ya bahari wakaokota majiwe 10 na ngapi?
12.
12.
Taifa 12 la Israeli.
Kuna kwenye tulitoka na kuna kwenye tunaenda.
Ndio.
Lakini kwenye tulitoka, amena, ni Babeli.
Amen.
Na ndani ya kitabu cha Ufunuo sura 18:4 wanasema, taifa langu ondokeni ndani ya Babeli, maana Babeli imeanguka.
Ndio.
Biblia inaendelea kusema Ufunuo 17:5 yake akasema, nikaona kahaba mahali ameketi kwenye mnyama, naye kahaba alikuwa na kikombe mikononi mwake, na tena ana jina katika uso wake, na jina ni Babeli. Amena, mama wa makahaba, tena mama wa machukizo yote ya dunia.
Ndio. Amen.
Tupande tena.
Ndio, tupande tena.
Nasi tulikuwa ndani ya dini, tulikuwa ndani ya mafundisho za uongo, tulikuwa tunaongozewa mu mambo ambayo haionekani, tulikuwa tunaongozwa mu vitu vya kukosea mbele za Mungu. Tukatoka Babeli, masemo ya kiroho. Tulipofika ndani ya biashara, amen, amen, tukafika kubahari.
Amen.
Hapo kubahari tukapata majiwe 12. Kitabu cha Waefeso 2:20 anasema sisi si wageni tena, maana tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Haleluya. Tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Ndio maana jengo letu lazima tutazame mitume walihubiri namna gani, Sabato walipumzika namna gani, ubatizo walibatiza namna gani, Pasaka walisherehekea namna gani, waliomba namna gani.
Gani? Gani?
Haleluya.
Amina. Ni kweli.
Kuma nabii na kumitume, yale yote tuyachunguze na tuyapate.
Ndio.
Jengo letu lisimame imara na tena lisitingizike, sababu Stefano wakati alijengwa, alijengwa kwenye msingi, na ndiyo maana walisema Sisi hatutamani kusikia jina la Yesu.
Ndio.
Stefano naye kwa ushujaa akasema, mimi nimemwona nani?
Yesu.
Nimemwona nani?
Yesu.
Amena. Niko Stefano yavuze.
Yego da.
Yaravuze ngo mbonye Yesu. Wengine walipanda franga wakasema, mseme kama Yesu alikufa zamani, viliisha na wanafunzi walimwiba wakaenda kuzika.
Bakamwiba baka.
Stefano naye kwa ushujaa naye akasema nimemwona Yesu. Wakampiga mawe Stefano akafa kwa kushuhudia ya kwamba Yesu ni hai, Yesu ni Mungu, Yesu ni mwamba.
Amen. Ni kweli.
12. Sisi si wageni, na wakati sisi hatukukuwa wageni, ndipo tulielewa kile ambacho tutaelewesha watu wote wa dunia, wa madhehebu wote wakijue. Cha kwanza ambacho tutawajulisha ni jina ya kanisa.
Ya Yesu Kristo.